Kaangu Sheikh Ali, mwakilishi wa wananchi, sheha, wananchi waliokuwa hapa, asalamu alaikum. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa tukiwa katika hali ya uzima, kuweza kutimiza majukumu yetu haya kama ilivyokwisha tanguliwa kuelezwa. Mheshimiwa mwakilishi na wananchi wa jimbo la wa shehia hii, kama tunavyojua kwamba malengo ya serikali na hasa awamu ya saba pamoja na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na hata program za ZECO na wizara kwa ujumla ni kuendelea kusambaza umeme kwa ajili ya wananchi na kusambaza umeme ikiwezekana kwa bei nafuu ili kuwawezesha wananchi wa maeneo mbalimbali ambao walikuwa hana umeme kuweza kujiunga na umeme. Kwa hivyo leo tuko hapa ikiwa ni miongoni mwa utekelezaji wa ahadi hizo, utekelezaji wa malengo hayo, na pia ni utekelezaji wa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hivi sasa Zanzibar kwa ujumla tumefikia 86% usambazaji wa umeme, ukiachia ambayo maeneo umefika umeme lakini wananchi bado hawajaunga. Na tukizungumza visiwa vidogo vidogo ambavyo vinaishi watu vote karibu vimemalizika, na kuanzia Jumatatu tutaanza kutandika umeme katika kisiwa cha Fundo kwa upande wa Pemba, tukiunganisha kutoka Ukunjwi. Kwa hivyo hayo yote ni miongoni mwa maendeleo na hizo ni ahadi ambazo zimetekelezwa na wananchi wanaziona. Mwakilishi wenu amekuwa kila wakati akishirikiana na wizara, akishirikiana na ZECO, akishirikiana na ZAWA, akishirikiana na taasisi zote ambazo kwa njia moja au nyingine zinashughulika na kuwasambazia huduma wananchi, na amekuwa mstari wa mbele, hachoki, atapiga simu mara moja, mara 10, mara 20 mpaka jambo linakuwa. Na huu ni mwendelezo mzuri, kwa sababu sisi kama serikali kwanza tuna mengi, lakini pili pia tunahitaji kushirikiana na wawakilishi na wabunge majimbo husika kwa ajili ya kusambaza hizi huduma. Kwa hivyo kwa hili tumekuwa tukishirikiana vizuri sana ndugu Simai katika kushajisha na katika kuleta huduma hii, na kwa kiasi kikubwa amejitahidi sana kuchangia mchango wake mkubwa, kuhimiza, kusimamia mpaka leo tumeweza kufika hapa. Kama ilivyoshaelezwa kwamba kuleta huduma ya umeme pamoja na transformer umegharimu ZECO bilioni 70, na kuna wananchi 102 wanahitaji huduma hii, na capacity ya uwezo wa transformer ni wananchi 100. Hilo sio tatizo kama alivyosema meneja, na mimi kama katibu mkuu husika naahidi, tukiambiwa kama fika wananchi 100 kabla 101, mwakilishi, milango iko wazi, tutabadilisha transformer na tutaongea na nchi. Kwa nini nasema hivyo? Umeme ni moja katika chachu kubwa maendeleo, sio tu maendeleo kwa njia ya kibiashara, lakini maendeleo kwa njia mbalimbali, maendeleo katika nyumba, maendeleo katika wanafunzi kusoma, maendeleo katika kupata taarifa, maendeleo katika kupata habari, na maendeleo hata sisi wenyewe kuweza kubadilika kimaisha, yaani kushikilia mambo madogo madogo tu ya kupiga pasi, unadhifu na kadhalika. Kwa hivyo hapa tayari maendeleo hayo yashafika, na naamini itapofika 2020 tutaona mabadiliko. Lakini la pili, kama ninavyojua, kuna wananchi wengi ni wabunifu, wananchi wengi wanahitaji kufanya miradi midogo midogo, wananchi wengi wanao uwezo, lakini wakisubiri angalau umeme ufike waweze kuanza biashara ndogo ndogo. Na pia umeme sasa hivi ushafika, watapoanza kuunganisha tutaona mabadiliko hayo. ZECO ipo, na pia tunaahidi kwamba kwa nguzo 16 tu ambazo zimesalia kwa ajili ya kuendelea kusambaza, tutasambaza umeme ili wananchi waweze kufaidika kwa ujumla wake. Na haya ndio madhumuni na hizi ndizo kazi zetu. Kwa hivyo sisi tunaomba tushirikiane na nyinyi na nyinyi mshirikiane na sisi katika kuwaletea wananchi maendeleo. Mmoja ambalo Mheshimiwa mwakilishi, mashirikiano yetu pia naomba yawemo katika kuzitunza hizi huduma. Wakati mwingine tunapeleka maendeleo, lakini utakuta kama nguzo imekaa vibaya au nyaya imetoka vibaya. Moja ni kutoa taarifa kwa wakati.
Lakini ya pili, kuzitunza ni sote sisi tuwe ni wasimamizi na watunzaji, kwa sababu hili ni letu. Isitokezee njia yoyote moja au nyingine mtu kutaka kuharibu, kwa sababu tutakayekosa, tutakayeathirika ni sote. Kwa hivyo, kwa hilo tunaomba tushirikiane, na kwa sura tunazoziona hapa naamini kwamba tupo pamoja.